Mwenezi wa chama.
Chap chap kabisa, twende. Wewe niambie tu tatizo ni nini?
Mimi tatizo langu, nimejenga kituo cha afya cha Madanga, nimetoa milioni 34. Mpaka leo kituo kinatumika, mkurugenzi hajanilipa pesa zangu.
Umejenga kituo cha afya.
Kituo cha afya cha Madanga, kata ya Madanga.
Ehe.
Na tumemfuatilia mkurugenzi na mkuu wa wilaya na mwenyekiti, lakini mkurugenzi hataki kunilipa pesa zangu.
Haya, microphone kwa mkurugenzi.
Mheshimiwa, na jingine nayo matatu mimi.
Twende hilo moja kwanza. Si wako wengi mzee.
Asante mheshimiwa.
Pesa yake iko wapi?
Mheshimiwa, pesa yake inalipwa ila ilikuwa na changamoto. Huyu sio aliyejenga, ni supplier wa vifaa vya ujenzi kwenye kile kituo cha afya. Kwenye mojawapo ya supplier alizoleta pale zilikuwa tiles. Aliambiwa alete tiles za 600 kwa 60 kwa 60, akasupply 40 kwa 40. Tukawa na majadiliano na yeye na sasa hivi tunaenda vizuri, tunasubiri kupata kibali cha kuruhusiwa kuapprove zile 40 kwa 40 ziendelee kutumika pale ili malipo yake yafanyike.
Kwani microphone iko moja?
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, mimi ni mfanyabiashara. Pesa zangu mkurugenzi alizuia tangu mwezi wa pili 2022, alizuia pesa zangu kwa sababu taizi ni kitu kidogo, kuna vitu vingine je alivizuia, mbona hakunilipa?
Haya, jibu.
Mheshimiwa Mwenezi, oda ilikuwa moja, vile vitu vyote vimeundwa ndani ya ORPO moja.
Sasa wewe sikiza, fanya masiala bana. Hela yake iko wapi huyu bana? Mbona anataka kupiga DC?
Mheshimiwa,
Yaani wewe umegomea tiles, vingine umevitumia. Hiyo vingine mbona hujamlipa?
tutamlipa mheshimiwa kuanzia wiki ijayo.
Lini? Wiki ijayo?
Jumatatu.
Mzee.
Tutaondoa zile nani nyingine ili tubakize tayari.
Mbona ni akili ya kawaida tu. Wewe tangu mwaka jana huyu mfanyabiashara kaweka hela yake, vitu vyake amevitumia. Mwezi wa pili mwaka jana, wewe ungeishi hivyo? Ukinyimwa mshahara utakaa kweli?
Mheshimiwa, kuna maelekezo tulimpa hakufuata, kwa hiyo ndio maana akawa kama ya kurekebisha dokumenti zake ili tuweze kumlipa.
Yapi ambayo hakufuata? Sasa sikiliza.
Ndio.
Mkuu wa wilaya yuko wapi? Haki ya Mungu. Jumatatu asipopata hela huyu mtu, mtakijua kichama. Hawa ndio angelikuwa mzungu huyu angeshalipwa. Ukimwona mweusi mwenzako unamnyanyasa we. Kama shida ni tiles, material mengine mmeyatumia tangu mwaka gani mpaka leo hii? Kama amekopa huyu anafanyaje? Unajua lazima watu tuwe tunavaa vile viatu vya wananchi, si ndio? Waza na wewe ingekuwa ndio biashara yako, ungeishije? Mzee, mimi sio muoga ati. Oho. Mkuu wa wilaya Jumatatu, mkuu wa mkoa asimamia, apewe hela yake huyu. Mzee, wape wengine nao washiriki kwa sababu muda haupo. Chap chap. Wape microphone watu wengine hapo.
Mheshimiwa Makonda, mkurugenzi
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye
leo hajanilipa pesa zangu na ananiambia wewe unatumia wanasiasa, basi waambie wanasiasa wakulipe. Ndio maneno ananijibu. Lakini amezungumza ukweli. Milioni 27 document hii hapa nayo.
Mzee, Jumatatu tutaangalia kati ya mwenezi wa chama kama una haki yako na mkurugenzi. Asipokulipa anaondoka, sio kwenda kuhamishwa, anarudi nyumbani kwao. Wewe DC simamia hiyo. Hawa ndio watuchonganisha na watu. Watu wanachukia CCM, wanamchukia Dr. Samia, kumbe kwa majibu ya ovyo. Tunaomba maswali mengine.
Mheshimiwa,
Alafu mpe na mdogo wangu hapa mlemavu hapa microphone.
Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.